Kama kuna ukweli ambao hatuwezi kuupinga bwana, ni kwamba 2023 ilikuwa ni upande wa comedy. So comedians pamoja na comedy yao kwa ujumla walikuwa na mafanikio makubwa sana toka mwaka 2023 kuanza mpaka right now tunaenda mwishoni mwishoni. So leo nakuja kukudondoshea listi ya comedians ambao wamefanya poa sana toka mwaka umeanza na wamekuwa na mafanikio makubwa kuanzia nambari 10 mpaka nambari 1. So right now nitaenda kwanza na listi kutoka chini nikipanda juu. Nambari 10 imeshikiliwa na Mwanya. Yes, kwa tunaomjua Mwanya amekuwa mtu fulani hivi amefanya poa sana kule kwa upande wa TikTok. Nikaona mwishoni mwishoni hivi ameanza ana move anakuja na YouTube. Right now naona pia amekuwa na namba ambazo sio kubwa kwa kiasi hicho hapo, lakini naona na YouTube na penyewe ameanza kutengeneza kijiji kama ilivyokuwa kule TikTok. Pia amekuwa na ngoma kama vile X sijui na nini, then vitu ambavyo vimeenda viral sana, na baadhi ya misemo kama madako yako ambayo imekuwa ikitrend trend kwa kiasi fulani hivi, na mwaka 2023 nikaona amekuwa kwenye nafasi hiyo hapo ya 10. So nafasi ya 9 imeshikiliwa na TX Dula. So TX Dula licha ya kwamba alikuwa hajaanza kitambo ama hajatoka kitambo sana, ni mwaka huu hapa 2023 ndio amekuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wake, na amekuja kwenda viral sana kupitia stand up comedy pia na uigizaji. Naona pale YouTube amekuwa na namba kubwa, pia ukienda TikTok amekuwa na mafanikio makubwa sana, na ni moja kati ya watu ambao wamejichukulia fan base kubwa ndani ya muda mfupi sana. So nafasi hiyo hapo ya 9 ikawa imeshikiliwa na TX Dula na ikawa imeenda kwa upande huo hapo kwa mwaka 2023 toka umeanza. Nafasi ya 8 imeshikiliwa na mkongwe kutoka Blaza K. So mkongwe unaambiwa chungu cha zamani ni lulu, chungu cha zamani bado kinafanya poa sana. Blaza K ameendelea kuwa na wakati mzuri mwaka 2023 kwa kazi zake ambazo amekuwa akizifanya pale mjini YouTube, namba zake hazidanganyi, mwana amekuwa anaendelea kufanya poa siku hadi siku. So nafasi ya 8 akawa ameshikilia yeye Blaza K. Nafasi ya 7 ikawa imeshikiliwa na kijana wa kuitaga Ndaro. Mimi nampendaga sana kumuita Mjeshi Kikofia. So mwaka huu hapo umekuwa wa mafanikio makubwa sana kwa Ndaro. Kwa yeye na combination yake kubwa ya Steve Mweusi wamekuwa wakifanya poa sana, na nimeona kazi zao zimekuwa zikienda viral sana na mwitikio umekuwa mkubwa sana kwenye mitandao yote ambayo wamekuwa wakihusiana nayo. So Ndaro naona miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya mwana awe juu sana ni namna ambavyo amekuwa ni multipurpose. Anagusa sehemu nyingi nyingi, mitandao mingi mingi, anagusa stand up comedy, anagusa YouTube, anagusa TikTok, anagusa na Instagram pia. So ukiona kama kuna msanii anaweza kucheza mitandao yote mitatu, then anakuwa na namba kwenye mitandao yote mitatu, hii kitu inawabeba kwa kiasi kikubwa sana. So nambari 7 ikawa imeshikiliwa hivyo na Ndaro. Nambari 6 akawa ameshikilia mkongwe wa kutoka Tin White. So yeye pamoja na White Film kwa pamoja wameshikilia namba 6 hiyo hapo, kwa sababu mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wenye heri sana kwao, na ni mwaka ambao nahisi wamefanya kazi nyingi sana na wamemove kutoka ile generation ya cinema, nikiwa namaanisha ile generation ya CD na flash, nao wamehamia kwenye generation ya digital. Sasa kazi zao nyingi naona zipo kwenye mtandao wa YouTube ambao unaonekana kuwa wenye mafanikio na ambao umewapush watu wengi sana wa comedy na kufanya leo hii tunasema comedy imekuwa ime take over kuliko industry yoyote ile ya sanaa kiapa bongo bongo. So nambari 6 ikawa imeshikiliwa na huyo hapo kutoka Tin White. So now tuna move nambari 5 ambayo imeshikiliwa na Kicheche, mimi namuitaga Sterling Makoti ama na wengine wanamuitaga mbwa mimi na majina mengine. Mwanzo wa mwaka huu hapa 2023 Kicheche alikuwa na mafanikio makubwa sana. Alikuwa amesema comedians watatu ambao unaweza ukaweka kwenye list chap chap, uwezi ukamkosa Kicheche kati ya hao watatu ambao wanafanya poa kwenye comedy. Lakini nao utashangaa kwa nini nimeweka nambari 5. Kuna kipindi Kicheche alikuwa amemove akaondoka akaachana na comedy kidogo, akawa ameenda kwa ajili ya show na nini na nini. So utaenda utaniambia kwa nini show tena ndio imekuja imempunguzia kati ni sehemu ya mafanikio. Nope. Kicheche alivyoondoka, safari yake yeye kutoka hapa kwenda kwenye nchi za jirani, nikiwa namaanisha watu wa Burundi pamoja na Kongo, na kwenda kufanya zake show huko. Hii kitu ilikuja kuna namna ikamtoa kwenye reli ya uigizaji, ikampunguzia baadhi ya namba pale alipokuja kurudi hivi karibuni na kuendelea na uigizaji. Na alivyokuja kazi zake, kama mnafuatilia kazi zake za Pastor Simon na Kibenteni, zimechukua muda sana kuja kukaa kwenye midomo ya watu. Yaani zimechukua wakati kidogo kuja kuanza kuzungumziwa na kuanza kufuatiliwa tena kama ilivyokuwa awali. So now utagundua kwamba Kuna tofauti kati ya alivyokuwa anauanza mwaka na right now anavyoenda kumaliza mwaka. So kuna kagap kama alikaweka, ama tunaweza tukasema kama kuna line ilishuka chini then ameanza anapanda juu kwa kiasi fulani. So nambari 4 imeshikiliwa na mkongwe mwingine wa kutoka Mkojani, Mkojani Gang. So kati ya mwaka ambao Mkojani wamekuwa mwaka mzuri sana basi ni hapa 2023. Anastahili kabisa kukaa nambari 4 na amekuwa na mafanikio ambayo yanatosheleza kukaa kwenye sehemu hiyo hapo. Kenda YouTube na yeye like alivyokuwa Tin White kwamba waliachana na mziki ule wa kizamani, waliachana na uigizaji ule wa kizamani ambao ulikuwa ni mfumo wa flash na CD, mimi napenda kuuita, na wakahamia kwenye uigizaji wa kidigitali. So right now ukiniambia comedian ambao wamekuwa na mafanikio makubwa pale YouTube basi ni hao wakina Mkojani, licha ya kwamba walichelewa kuianza, lakini right now mwana naona anafanya poa, anaachia series ambazo zinaenda mbali sana, ukianzia guest yangu na vitu vingine kama hivi hapo. So nambari 4 inamstahili Mkojani na amekaa sehemu sahihi sana. Move on namba 3. Nambari 3 akawa amekaa Joti. So moja kati ya watu ambao mimi nasemaga ni mchekeshaji wa dekadi ama ni mchekeshaji wa muongo mzima, yani miaka 10 na zaidi, naweza nikasema Joti anaistahili nafasi hiyo hapo. Unajua Joti toka mimi nazaliwa mpaka right now ni mtu ambaye naonaga kwenye comedy hajawahi kuaga na mfululizo labda wa kupanda na kushuka. Nope, alipokuwa bado yupogo pale pale. So Joti ameendelea kuwa na mafanikio makubwa sana kupitia TV yake. Naona kila mwezi anakuwa na views ambao wana show sasa kwamba mwana kuna kitu anakifanya, na then amekuwa na kijiji chake ambacho sidhani kama kuna mtu anaweza akaja akakitoa. So since ameanza mpaka right now Joti bado ukisema comedians ambao wanafanya poa huwezi ukaacha kumweka nafasi kama hizi hapa hizi. Move number 2 inashikiliwa na Steve Mweusi. So Steve Mweusi yeye akiwa na channel yake ya Steve na pamoja na ile nalia ya Buza Family, mwana amekuwa na mafanikio makubwa mno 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 kwa mwaka 2023. Japokuwa mwana alianza mafanikio yake before mwaka huu hapa, lakini bado ameendelea kushikilia namba za juu kutokana na utoaji mzuri wa kazi zake, pia kutoa kazi ambazo zinapendwa na zinafuatiliwa sana na Watanzania. So mwana amekuwa poa sana huu mwaka, na kitu ambacho kimempush sana ni miongoni mwa ile ngoma ambayo alifanya, ile ilionekana kama ya kawaida inavyotoka, lakini baadaye tukaja tukaona reaction kubwa mpaka abroad, tukaona Snoop Dogg ameenda amereact kwenye ngoma hiyo hapo, then tukasikia mengine kwamba anawezekana naye akaenda Marekani akakutana na mwana huyo hapo. So hayo hapo ni sehemu ya mafanikio ya Steve Mweusi. Unajua Steve Mweusi kufikisha kazi views 800,000 imekuwa ni kitu cha kawaida, views milioni 1, anaachia ile nyimbo saizi right now unaona kama ina zaidi ya views milioni 2, kitu ambacho hata kuna baadhi ya wasanii kuireach hiyo namba sio kitu chepesi chepesi. So kivyangu vyangu nikaona nambari 2 inamstahili Steve Mweusi, na kwa mwaka 2023 amekuwa na mafanikio makubwa na ameistahili hiyo namba. Right now tuna move nambari 1. Nambari 1 ni kijana kutaga Clamvevo. So kijana huyo hapo mwenye umri mdogo, lakini amekuwa na mafanikio makubwa sana. Ukizungumzia comedians ambao wanafanya poa sana ndani ya mwaka 2023 2023, basi nambari 1 huwezi ukaishout ama huwezi uka doubt kwamba Clamvevo hiyo namba inamstahili ama haimstahili. Mwana amekuwa akifanya poa sana kwenye huu mwaka toka kuanza mpaka now tunapofikia. Comedy imekuja imebadilika sana. Kuna namna mwana akawa anatoka mpaka kwenye comedy tukawa tunamuona Kanumba, yani tukawa tunaona uigizaji na sio comedy tena. So kwa mwaka 2023 maua yake yaende kwa Clam, na kuna namna ambavyo ameichange na game kiujumla. Kuna kipindi ilikuwaga tunajua comedy ni watu ambao wanatoa short clips, clips za sekunde 2, clips za dakika 2 like now, lakini Clamvevo amekuja ametuonyesha kwamba na wao wanaweza wakafanya series kama za kina Jua Kali na zikaenda viral viral viral. So kwa mwaka 2023 mimi naweza kusema maua ya kae na Clamvevo, mwana amekuwa mtu fulani hivi wa kusubutu na kufanya vitu vipya siku mpaka siku. Like now tunaona mwana anafanya budget ya kuweka kambi ya watu 70 ndani ya miezi miwili na zaidi. So utaona kwamba ni comedian ambaye amekuwa anafanya kitu chenye quality, kitu chenye budget kubwa na mafanikio yake tunayaona. So Clamvevo licha kwamba ana umri mdogo kama anavyodai yeye, ana miaka 21 right now, na mafanikio yake unaona kama vile ndani mwana amekuwa na mafanikio makubwa sana kipindi akiwa na umri mdogo. So ameniambia huu mwaka kabla hujaisha anaagiza Range Rover if I'm not mistaken na vitu vingine kama hivyo hapo. So shout out sana kwa wewe ambaye umesubscribe, kwa ambaye Unafuatilia Bongo NM right now, hiyo hapo ndo list yangu. So wewe unaweza ukadondosha comment yako ukaniambia namba ipi unaona kuna mtu aliyokaa imstahili, then ukaniambia namba ipi angekaa mtu fulani, alafu utakuwa umetisha sana kwenye comment. Nasubiria comment then tutapita nazo kwenye M comment. Hii hapa ni Bongo NM.